Mi naitwa Telesfori Haule, mkufunzi chuo cha walimu Mpwapwa. Nitazungumza kama mkufunzi wa vyuo vya ualimu na mdau, lakini pia baadaye nitamalizia kama mwenye mahitaji maalum niliyosoma mitaala hii ya chini, kwa sababu leo tunazungumzia mtaala wa elimu ya awali, primary na sekondari. Kwa mtazamo wangu, tatizo si mtaala kwa kiwango kikubwa. Tatizo ni watafsiri wa huu mtaala. Nitoe mfano. Je, wanaotafsiri huu mtaala hasa walimu wanauelewa? Mfano, unamwambia mwalimu afundishe kilimo, anafundisha kilimo darasani, katika matendo pale shuleni kuna shamba? Shule iko Dodoma mjini, katikati ya mji. Unamwambia huyu mtu afundishe kilimo, ufugaji wa samaki. Huyu mwanafunzi toka azaliwe hilo bwawa halijui, ataelewa nini? Sasa ni shauri, mtaala usisitize matendo katika ufundishaji, uwekeze katika tafsiri ya huu mtaala, uwekeze kwa mwalimu kuutafsiri mtaala. Unaposema anafundisha kilimo, mwanafunzi ajifunze kwa vitendo, sio anafundisha kilimo, ulimaji wa mboga mboga, ana notes. Baadaye umahiri katika huu mtaala hautakuja kupatikana. Baadaye mtoto ataendelea kutembea na bahasha mtaani kuzunguka, na hautatafsiri nini alichojifunza. Lakini pia kwa muda niongelee, haujazungumza PPA. Sasa sijajua Kiswahili chake kwa PPA, kwa maana ya present participation and achievement, kwamba makundi yote, kwa sababu mwanafunzi anaweza kaingia darasani akawa present lakini asiwe participated, akawa maana akiwa participated, present participated ata achieve. Mtaala uwekeze kwenye kushiriki, kuwepo, kushiriki na kufanikiwa. Mtaala useme wazi. Na kwa kumalizia niseme output, mtaala umeinvest sana kwenye output kwa maana ya upimaji, I mean evaluation pale, assessment and evaluation. Kwenye outcome haujazungumza, kwa sababu mtaala unadili na software, ubongo, ambapo unamwandaa mtu. Ubongo ni kama software hivi, mwisho wa siku afanye mtihani apate A, ile A tuione kwenye outcome akifika mtaani huku kwenye mahitaji ya jamii. Matokeo yake umeinvest, ukishaishia kwenye A hausemi outcomes. Huyu amepata A sawa, hii A imemsaidia nini mtaani? Asante.
Funzi.
Asante sana.
Kuna dada hapa pia anataka kuongea.
Kabla si
Kwa majina naitwa Helen Kasiani Msuruti kutoka Chuo cha Walimu Mpwapwa. Nina hoja moja ya msingi na pia nishukuru Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na TETI. Tumepata nafasi ya kusema kama mshiriki kutoka vyuo vya ualimu. Changamoto kubwa ambayo inatukumba tunapotekeleza mtaala huu wa competence based, kwa sababu sisi ndio tunaoandaa hao walimu ambao wataenda kufundisha elimu ya awali, shule ya msingi pamoja na sekondari. Nilikuwa ombi, naomba tupate nafasi ya kuwatahini walimu wetu tarajali, kwa sababu itasaidia kuleta motisha katika ujifunzaji wao kwa vitendo, wanapoona kwamba kila wanachojifunza sisi tunaweza kuwatahini katika ule utahini endelevu ambao angalau tungepewa alama 40 kati ya 100 ambazo mtihani wa taifa, ule mtihani wa taifa wa tamati, utahini tamati unaochukua alama zote na kupelekea sisi kwamba utekelezaji wetu wanafunzi hawazingatii sana Kwa sababu wanaona tunafundisha ndio kwa vitendo, lakini hawaoni kwamba kitu gani wanapata. Lakini tukipewa alama fulani kama asilimia, italeta motisha katika ujifunzaji wetu wa hao walimu tarajali. Mshiriki mmoja alisema kwamba kuwe na lab technician Tanzania nzima. Kwa kipindi cha sasa pia ni changamoto, lakini walimu wetu tukiwawezesha vizuri katika ujifunzaji wao kwa vitendo, wanapoona kwamba kila wanachojifunza sisi tunaweza kuwatahini katika ule utahini endelevu ambao angalau tungepewa alama 40 kati ya 100 ambazo mtihani wa taifa, ule mtihani wa taifa wa tamati, utahini tamati unaochukua alama zote na kupelekea sisi kwamba utekelezaji wetu wanafunzi hawazingatii sana, kwa sababu wanaona tunafundisha ndio kwa vitendo, lakini hawaoni kwamba kitu gani wanapata. Lakini tukipewa alama fulani kama asilimia, italeta motisha katika ujifunzaji wetu wa hao walimu tarajali.